Asante ndugu mwenyekiti kwa fursa hii ya kuchangia kwenye hotuba ya waziri wa maji ndugu wangu Mheshimiwa Aweso. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na fursa ya kutukutanisha hapa siku ya leo tukiwa wazima wa afya. Lakini pili, nitumie fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya kwenye kila sekta na hususan kwenye sekta hii ya maji. Alidhamiria na akaweka wazi dhamira yake ya kumtua ndoo mama kutoka kichwani alipokuwa makamu wa rais, ikawa neema akawa rais ndio yeye, na ameisimamia azma yake ya kumtua mama ndoo ya maji kutoka kichwani. Mheshimiwa Rais wetu alipopata fursa ya kuongoza taifa letu, upatikanaji wa maji kwa wastani kwa sisi wenye majimbo ya vijijini haukuzidi 45%. Kwa jimbo langu mahususi upatikanaji wa maji ulikuwa ni wa wastani wa 43%. Lakini leo nasimama hapa kuongea, jimbo la Nzega vijijini tunapata maji kwa kiwango cha 79%. Wakati nimepata fursa ya kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 2010, upatikanaji wa maji katika jimbo lote la Nzega ukichanganya na Nzega mjini ya sasa ulikuwa ni wa wastani wa 23%. Nilifika kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kabale pale kwenye kata ya Nata, wananchi wakati wa kampeni waliniletea chupa ya maji wanayotumia yenye rangi kama juisi ya watermelon, juisi ya tikiti maji. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Kabale wanakunywa maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Leo hii ninavyozungumza hapa, watu wa Kabale wanapata maji yanayotiririka kutoka bombani, wala sio maji ya kisima. Watu wa Kabale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo kilomita takribani 3 kutoka kwenye mradi mkubwa wa uchimbaji wa dhahabu uliokuwepo pale Nzega, maarufu kama The Golden Pride Project. Lakini pamoja na kuwa kwenye rasilimali kubwa ya namna hiyo, hawakuwa hata na maji ya kutumia. Leo hii dhahabu imeondoka, yamebaki mashimo, lakini ameingia rais mwenye nia thabiti ya kuleta maendeleo na ustawi wa watu. Watu wa Kabale wanapata maji safi na salama yanayotiririka kutoka bombani. Nimpongeze sana ndogo wangu Mheshimiwa Aweso kwa kazi nzuri na kubwa anayofanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Maana Mheshimiwa Rais anahitaji paratroopers kama Mheshimiwa Aweso ili azma yake ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani iweze kutimia. Japokuwa jukumu hili naona linachukua nguvu na nafasi na ujana wa Mheshimiwa Aweso, lakini hakuna namna, ni lazima usimame imara, uende ukaitende. Ulikuja hapa bungeni Mheshimiwa Aweso, ulikuwa kijana mdogo handsome, mwembamba. Leo hii una kipara, una mvi, unazeeka kwa sababu ya kutatua kero za maji, unazeeka kwa sababu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia kutimiza azma yake. Kwa kweli, kwa pamoja, wewe Mheshimiwa Aweso na viongozi wote akiwemo katibu mkuu wetu mpya Bi Mwajuma Waziri, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya. Hatuna malalamiko mengi, tuna shukurani zaidi, lakini tunawaombea dua pamoja na Mheshimiwa Rais. Wanazunguka huko wanamsema vibaya sana Mheshimiwa Rais, amenyamaza kimya, hawajibu. Lakini mimi ninapenda leo kumuombea dua Mheshimiwa Rais, na ninafahamu wananchi wa kata ya Kigandu ambao hawakuwa na maji mwaka jana wakati anapita, na wewe Mheshimiwa Aweso ukaahidi, Na ukapeleka mradi wa bilioni 2, leo hii wanapata maji, wanamwombea dua Mheshimiwa Rais wetu. Akina mama wa Kabale ambao hawakuwa na maji, walikuwa wanakunywa maji yenye rangi ya watermelon, wanamwombea dua Mheshimiwa Rais. Wanakuombea dua wewe Mheshimiwa Aweso, wanawaombea dua viongozi wote wa wizara yetu ya maji, na hao hawana malalamiko wala hawasikilizi kelele na vurugu zinazofanywa na viongozi wapuuzi wanaozunguka huko kumtukana na kumlaumu Mheshimiwa Rais wetu. Tunataka mpate nguvu na mjue sisi tuko nyuma yenu, na mwakani mwaka 2025 tunamwombea dua Mheshimiwa Rais wetu aweze kupita kwa kura nyingi za kishindo, kwa sababu kwa hili la maji sadaka aliyoitoa ni kubwa sana, na akina mama wataendelea kumwombea dua, watamsimamia, watampigania, na sisi tutakuwa nyuma ya akina mama ambao wamewatua ndoo ya maji kichwani kwenda kumwombea dua, kumpigania na kuhakikisha anapata ushindi wa kishindo. Lakini leo nimeona watu wa Pangani wako hapa. Mheshimiwa Aweso, watu wa Pangani kama wananisikiliza, wakulinde, wakulee, wakupiganie, wakatae mchwa wanaopita kwenye jimbo lako, wakupe kura za kishindo mwakani ili uendelee kutimiza majukumu yako. Na mimi ninaamini Mheshimiwa Rais hatakutoa kwenye wizara hii. Ninakuombea dua ubaki hapo, uendelee kutufanyia kazi njema ambayo unaifanya. Namwombea pia na mdogo wangu Mheshimiwa Kundo katika msafara huo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda ni mdogo sana, lakini ninamshukuru sana Mheshimiwa Aweso na viongozi wote wa wizara kwa kuitikia maombi yetu tuliyomwomba Mheshimiwa Rais alipopita kwenye ziara mwezi Oktoba mwaka jana kwenye maeneo matatu tu ambayo yalikuwa yamebaki hayana mradi wowote ule wa maji. Leo ninasimama hapa kuzungumza, maeneo hayo yote yana miradi. Mradi wa Kigandu unatekelezwa, na juzi injinia wangu wa maji ndugu Ntulo amepeleka mradi kwenye eneo lingine, na leo kwenye bajeti hii kuna kisima kirefu kwenye kata ya Mwasala ambazo hazikuwa na maji.
Asante,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante kwa nafasi hii.
asante sana.